Ahadi unaambiwa ni deni, na unapoweka ahadi basi uwe na uhakika kwamba utaweza kuitimiza. Simba Sport Club waliahidiwa kwamba kuna kiasi cha chao ambacho wataweza kupewa endapo tu watamfunga Yanga, lakini pia Yanga waliweza kupewa ahadi endapo tu watamfunga Simba. Sasa Simba ndiye aliyemfunga Yanga na Mohamed Dewji ahadi aliyoiweka kwa wachezaji wake basi ameweza kuitimiza. Unataka kujua ameitimiza vipi? Imekaa vipi? Endelea kustick around together na Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Kama ambavyo tunajua basi dabi iliyofanyika Jumapili ambayo ilipigwa pale uwanja wa Taifa kati ya Simba pamoja na Yanga na mabosi wa Simba waliweza kuweka ahadi ya shilingi milioni 400 kwa mchezaji ama kwa wachezaji wake, huku basi Yanga wenyewe waliweza kuwekewa mezani shilingi milioni 200. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tulizipata, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji pamoja na viongozi wake waliweza kuweka ahadi ya shilingi milioni 400 kwa wachezaji wake kama watafanikiwa kuibuka na ushindi dhidi ya Yanga. Hivyo katika mgao huo kila mchezaji basi aliyecheza ataweza kuondoka na shilingi milioni 10, ambapo pia watakaotokea benchi milioni 20, watakaotokea benchi milioni 10, lakini pia watakaokaa benchi bila kucheza shilingi milioni 7, huku basi wale watakaocheza watambulia ambao hawakucheza watambulia milioni 5. Lakini kwa upande wa pili wenyewe Yanga kupitia kwa kampuni ya GSM waliwekewa ahadi ya kama ya kwanza kabisa ilikuwa shilingi milioni 200, huku kukiwa na nyongeza ya ahadi kama watafanikiwa kuifunga Simba. Hivyo kama Yanga watafanikiwa kuibuka na ushindi katika mechi hiyo, kila mchezaji atakayeanza atafanikiwa kuvuna shilingi milioni 10, wachezaji wa akiba watapata milioni 5 na wale watakaokaa jukwani watapata shilingi milioni 2. Lakini hiyo imebaki tena story kwa upande wa Yanga na hatimaye imeenda kutimizwa kwa upande wa Simba Sport Club ambapo tunajua waliweza kumfunga Yanga tena ushindi sio mdogo waliofunga takribani magoli 4, ni ushindi mnono kweli kweli. Lakini basi unaambiwa Simba imeshawalipa wachezaji bonus za mechi dhidi ya Yanga na ni shilingi milioni 10 kila mchezaji na benchi la ufundi. Basi sisi tunasema tu hongera kwa Mohamed Dewji, kwa Senzo, lakini pia na uongozi wote. Simba ndio klabu tajiri Afrika Mashariki, no doubt, hakuna anayetakiwa kubisha. Sasa unaambiwa imagine timu imetoka kubeba ubingwa wa ligi na inataka tena kombe la FA tena kwa kutenga sio chini ya shilingi milioni 250 ili waende fainali, just nusu fainali. Ikumbukwe fedha za bonus ni kubwa kuliko hata fedha za kombe lenyewe. Bado wanaume wanaweka donge nono. Simba si level hii tena. Inakwenda mbali, nikuambie tu, na inataka sasa kushindana na vilabu vikubwa. Imeanza safari rasmi kuelekea kilele cha mafanikio na imerudi nyuma, nikirudi nyuma kidogo, mwaka 2010 Mazembe bonus yao kwa mechi moja ilikuwa ni shilingi milioni 500 zile za kimataifa, wakati Simba katika mechi za FA tu sio hata ya kimataifa wamewekewa milioni 250. Hii ni tafsiri nzuri sana kwa Simba na mmiliki mwenza Mo Dewji. In my opinion, naona kwamba Simba sio timu ya kwanza Afrika Mashariki yenye misuli ya kifedha zaidi, lakini kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati nadhani inaweza kuwa ya tatu au ya pili nyuma ya Mazembe na AS Vita, ingawa hata Vita sina data zao sana, naongelea uzoefu tu, lakini bila kutambua huwezi kukimbia hata Katumbi naye hakukurupuka, alisubiri kwa miaka sio chini ya 10 kufikia malengo makubwa. Tokea 1999 mpaka 2012 ndipo wakawa na uwanja. Simba leo inatoa bonus ambazo ni bajeti ya baadhi ya vilabu kwa mwezi mpaka mitatu kwa mechi moja na si na mechi moja tu. Hii tunaweza kusema kwamba Simba sio wenzetu tena hawa kwa kweli, lakini wakati wanajenga gorofa wengine ndio kwanza wanarekebisha nyumba zao za nyasi. Huu ndio mpira tunaotaka kuona. Niseme tu pongezi kwenu Simba Sport Club. Unajua kuna upande ambao wanaweza wakabisha wakatoa mambo yao ya hapa na pale, lakini ukweli ni kwamba Simba Sport Club ndio hivyo tena, ni kubwa kuliko na ni tajiri kuliko. Kwa Afrika Mashariki inaweza inapeperusha Kwa utajiri, lakini Afrika Mashariki na Kati inaweza ikawa ya pili au ya tatu katika uzoefu ambao tumeuzoea kupata kuona. Wadau mbalimbali walikuwa na maoni mbalimbali baada ya Simba kutimiza ahadi yao na kuweza kulipwa kwa wachezaji wao pesa zao za bonus endapo tu wangeshinda mechi dhidi ya Yanga, na ni kweli wameshinda, tena ushindi mzuri na mpira ulikuwa mzuri. Mwakyusa Amba amesema Simba haina pesa hiyo, ila mtu ndo anaitoa hiyo pesa. Vilabu vyetu havijafikia level za utajiri, sema wanaovipenda hivyo vilabu ndo wanaojitolea. Lakini mi sijui kwani hizo timu zingine zinakuwaje yani. Unajua watu wasiropokaje tu, wasiongee tu bila kuwa na experience aina yoyote. Hakuna timu ambayo haina mwekezaji. Klabu yoyote ambayo ni kubwa nyuma yake lazima kuna mwekezaji. Hata TP Mazembe tulipata kuona wana mwekezaji ambao msimu uliopita tulipata kuona amehusishwa na Mohamed Dewji kidogo kuvimbiana kwa hapa na pale, lakini hakuna klabu tajiri ambayo nyuma haina mwekezaji. Lakini huyu hapa anasema sasa rekebisha kauli, sio klabu tajiri, ni ina mtu tajiri usimba wako upunguze sasa. Bana, ni watu hao wana maoni yao. Nani kaanza kutoa milioni Tanzania baada ya kushinda? Lakini mngesema madeni hayo siku mnazinguana ndo mtaelewa, atawadai hela zote alizozitoa. Lakini mwingine huyu hapa anasema NB wana wa na choaza Yanga mwakani akiwa vizuri, sijui atakuwaje. Na pia tofauti wa vilabu vya Tanzania na Kongo ni ujanja ujanja tu hadi tuwafikie. Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba hiyo ni bonus ya kuifunga Yanga, sio FA, ni special kwa Yanga tu, huko kwingine no bonus. Lakini mwingine huyu hapa anasema ushabiki na uchambuzi, kwa hiyo GSM bonus milioni 200 Yanga tuiite tajiri da. Lakini mwingine anasema na wewe usiwe ha. Mwingine huyo hapa anasema umeongea pointi sana, acha wanaokutukana wakutukane tu, ukweli mchungu kuumeza. Lakini mwingine anasema utajiri wa Simba unapimwa kwa bonus. Come on mzee, you were bigger than this. Lakini mwingine anasema Simba wote ni wamoja na ndio kila mchezaji acheze asicheze kalipwa milioni 10. Wale wenzetu kuna wengine hawakulamba hata mia mbovu. Mwingine anasema huo ndio mpira wa wanaosema wao ndio wawekezaji shughuli hiyo. Lakini mwingine anasema ila kumbuka wanajenga gorofa bila utaratibu, muda wote linaweza kubomoka. Mwingine huyu hapa anasema Mondo tajiri akikohoa tu Simba yote inapiga chafya. Mwingine anasema kaka, muhimu umetujuza taarifa hii, maana ni mambo yaliyoonyesha yenyewe, anayepinga acha pinge, Simba ni mbele kwa mbele. Wameweza kutiririka wadau mbalimbali kuhusiana na kitendo hicho cha Simba Sport Club kuweza kupewa pesa zao, wengine wa upande wa pili wakidoubt kidogo, lakini habari ndo hiyo tayari, pesa zimekwisha kutolewa. Mimi pia nipende kutambua uwepo wako wewe ambaye bado unaifuatilia Dream Online TV. Yoramo Christopher tumekupata na tunakushukuru sana, lakini Dechaga Girl pia tunakushukuru sana, Daniel Mafara tunakushukuru sana, Mudi Rajabu pia tunakushukuru, Samuel Chesham tunakushukuru sana, Fadhili Nzote tunakushukuru, Mahadi She tunakushukuru, Abdulazaraki Kalimbano tunakushukuru, lakini pia Elias Nyondo pia tunakushukuru sana, Amina Mkamba tunakushukuru sana, Juma Mnanka tunakushukuru sana sana, Oswald Lujombo pia tunatambua uwepo wako, Hussein Karim tunakushukuru, lakini Baima Rajabu Yan tunakushukuru, lakini pia tunapenda kutambua uwepo wako Michael Kaunda, tunakushukuru sana, endelea kutufuatilia. Lakini Baranuba Kenneth tunakushukuru sana, Bongereo Misri tunakushukuru, Burengwa Misri tunakushukuru sana, Charles Masumai, shout out to you, lakini Tony Atanasi shout out to you, Donald Andrea tunakupata vyema, lakini Mina Mlihani tunakushukuru sana, Mahadi Shehe pia tunashukuru sana, Peter Ge Sura tunatambua uwepo wako, nimekuona, lakini nimekuona pia Castro Charles, nimekuona Fadhili Nzota kwa mara nyingine, nimekuona Mohamed Haji, nimekuona tena kwa mara nyingine, Elizabeth Majaliwa nimekuona, Van Nelson Mwambuya, shout out to you Maniga, lakini haya B4U pia tunatambua uwepo wako. Tunawashukuru sana kwa kuweza kuendelea kuacha maoni yenu, wadau ni wengi kweli kweli waliweza kutiririka. Mimi ni kusii tu usikae mbali na Dream Online TV, zingine kali zinakujia. Unataka kufahamu Zinakujia vipi kukutokea wapi? Endelea kustick around together. Habari kali huwa hatupoi siku zote. Cha msingi tu hakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia kuacha maoni yako, kulike, kushare pia kwa wana wengine watakuwa umetisha kinoma noma. Naitwa Sport Lady Rehema Hamisi na hii hapa ni Dream Online TV. Tukutane tena katika habari zinazokuja. Mpaka wakati mwingine, nipende kukutakia tu siku njema kwako. Kwa heri kwa sasa.